Basi sababu nyingine ama namna nyingine ya kuelezea muda ni kitu gani katika kufafanua muda ni nini, tutautazama kwa mtizamo wa kiimani zaidi. Tunautazama kama muda ni tunu ama zawadi tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu. Muda ni tunu au zawadi tuliyopewa na Mungu sisi wanadamu. Ndio maana wakati mwingine tunasema kwamba muda ni mali, muda ni zawadi, muda ni kitu muhimu katika maisha yetu. Kwa hiyo tunautazama muda ni kitu ambacho Mungu alikiumba na akatupa sisi wanadamu kuweza kukitumia katika maisha yetu. Ndio maana tumekuwepo hapa duniani kwa mpango wa Mungu, kwa muda wa Mungu ambao ametujalia sisi. Kwa hiyo tunaweza tukasema muda ni zawadi ambayo Mungu ametupa sisi na tuweze kuitumia zawadi hii, na pale Mungu atakapoona kwamba sasa zawadi aliyotupa imetosha, ndipo tunaweza tukatoweka duniani. Kwa hiyo hizo ni namna tatu ambazo tunaweza tukaeleza muda ni kitu gani. Namna ya kwanza ambayo tumesema kwamba tunaweza kutazama muda ni kama tukio la kisaikolojia ambalo linadhihirisha kwamba kwa mang'amuzi ya mtu kwa kutumia uelewa wa kawaida kwamba muda utamtambulisha jambo fulani limechelewa kutokea, limewahi kutokea ama limetokea kwa wakati mwafaka. Hiyo imeeleza muda ni kitu cha namna gani. Jambo la pili tumeeleza muda ni ishara ama uwepo wa mabadiliko. Kuwepo wa mabadiliko tunamaanisha mabadiliko namna yako ya aina nyingi tu. Wale wengine wache wanaopenda sana mpira wanaweza kuambia masuala kipindi cha summer, winter, sijui nini, majira sijui ya namna gani. Haya yote yanaelezea uwepo wa mabadiliko. Ilikuwepo mchana ukawa usiku, ilikuwepo kiangazi ikawa masika. Hii yote ni dhana nzima ya muda inayoashiria. Na mwisho tumesema kwamba muda ni zawadi ambayo Mungu ametujalia ama ameiumba na kutupa sisi wanadamu. Kwa hiyo kati ya zawadi ambazo mtu anaweza akakupa katika maisha yako, akikutengea muda wako kukusikiliza, ni zawadi kubwa sana ambayo malipo yake hayawezi yakafananishwa na kitu kingine. Tumeweza kutazama maana hizo. Sasa tugusie kidogo juu ya dhana ya mafanikio. Mafanikio nini? Kwa sababu kazi zetu hizi ambazo tumeziona ama kitabu cha Muda Wangu Mafanikio Yangu yamegusia swala la mafanikio, ingawa kitabu kinagusia ama kinazungumzia kwa mapana swala la muda. Mafanikio tunaweza tukatazama kwamba ni utimilifu wa mipango, malengo ama matarajio ya mtu kwa kipindi fulani. Tunaweza tukasema mafanikio ni utimilifu wa mipango, matarajio ya mtu katika kipindi fulani bila kuathiri misingi ya sheria, utu na ubinadamu kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba umefanikiwa juu ya jambo fulani, matarajio yako na malengo yako yamefanikiwa. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba huwezi ukasema kwamba swala la kufanikiwa kwa kutenganisha na muda. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunafanikiwa, lazima kunakuwa na kipimo cha muda. Au umefanikiwa ilikuwa ni kwa kipindi gani au kwa muda gani, na hicho ambacho ulichokifanikiwa ulitarajia kwa muda gani. Kwa hiyo mafanikio pia yanaweza yakapimwa kwa ukubwa ama kwa udogo wake kulingana na mipango ya mtu binafsi ama taasisi. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa ufupi, ingawa zipo maana kadhaa, lakini maana hiyo ya mafanikio kwa mimi naweza nikaitafsiri kwamba ni ufanisi ama kufikia matarajio au malengo ya mtu aliyojiwekea. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi kizuri, hebu tuangalie aina za muda. Katika kitabu cha Muda Wangu Mafanikio Yangu ambacho tumekisoma ama tumekielewa, ni kwamba nimeweza kuelezea aina kuu mbili za muda. Tukiachilia ile ya kiimani, kuna watu wanaweza kuambia muda wa Mungu, hiyo mimi sijagusia muda wa Mungu, kwa sababu ukisoma kwenye maandiko matakatifu anakuambia kwa Mungu siku moja sawa na siku 1000, miaka 1000, na mwaka mmoja kwa Mungu ni sawa na siku 1000. Kwa hiyo hilo jambo ambalo sijaweza kulielezea mimi kwa undani, lakini mimi nimeweza kujikita kwenye aina kuu mbili za muda. Aina ya kwanza tumesema ni muda jumuishi. Kwa nini nimeipa muda jumuishi? Kwa tafsiri nyingine kwa lugha ya Kiingereza nimesema common time. Common time tafsiri yake ni kwamba ni muda, ni aina ya muda ambao tukizungumza jamii fulani ama watu wa kabila fulani au watu wa jamii fulani au watu wa ulimwengu huu tunaelewana. Kwa mfano leo tunazungumza ni tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2026. Sidhani kama kuna mtu mwingine anabisha, kwa sababu tumekubaliana pamoja na sote tunaelewa kwamba leo ni tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kuambia kwamba vinginevyo, labda itokee sababu zingine ambazo ni juu ya uwezo au ni kwa mtazamo au mlengo fulani. Kwa hiyo hii ni aina ya muda ambao sote tunakubaliana. Labda pengine tunaweza kukubaliana kwamba sasa hivi labda pengine ni saa ngapi, au pengine ni saa 9, saa 10, saa 11, au tukutane saa 4 asubuhi. Tutakubaliana hiyo yote ni muda ambao tunaweza tukasema kwamba tunaufahamu kwa pamoja. Ni muda ambao kila jamii au kila mtu ukimwambia anaweza akaamua na kufahamu.
Kwa haraka. Aina ya pili ya muda ambayo hii mimi naipenda sana katika kuelezea kwenye kitabu hichi ni kwamba tunaita ni muda binafsi ama muda wa kisaikolojia ama tunaita psychological time. Tafsiri yake ni kwamba ni muda ambao mtu mwenyewe, mtu binafsi anabaki kung'amua katika maisha yake yeye, aha, jambo fulani kwenye maisha yake limetokea muda gani, kwa wakati sahihi ama kwa muda fulani. Kwa mfano tuchukulie kwa vijana wale ambao wanapevuka, amepanga kukutana na dada ama na mpenzi wake nusu saa ijayo. Ataona kwamba nusu saa kwake ni kitu ambacho kinachelewa kutokea. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye akili yake ameona tukio lile la kukutana na rafiki yake linachelewa kutokea, sababu kila wakati atakuwa anaangalia zimebaki dakika 10, zimebaki dakika 5, zimebaki dakika 2. Hii yote ni kwa sababu yeye anaona kwake yeye kipaumbele kwenye jambo fulani ametenga kwa ajili ya kukutana na rafiki yake. Na ukitaka kuangalia psychological time ama muda wa kisaikolojia ama muda binafsi, muulize mtu ambaye amerudia mtihani, labda anafanya mtihani wa kulisiti form 4 kwa wale ambao tunafahamu. Yeye mwaka hataona kwamba una miezi 12, anaweza kaona ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo ataona kwamba muda tuliosema wa miezi 12 kwa maana mwaka mmoja kwake utakuwa ni kitu kirefu sana. Lakini kwa mtu ambaye hana mipango, hana malengo, mwaka ni kitu ambacho ukimuuliza mwaka huu umetimiza kitu gani, na wala hana habari na wala hana taarifa. Tuangalie pia wakati mwingine kwa mtu ambaye anafanya mtihani, kuelezea dhana ya muda binafsi. Mtu anaweza kukaa kwenye mtihani, mara nyingi sisi tumezoea kukaa kwenye mtihani, labda pengine mtihani wa taifa, NECTA, unakaa pengine masaa 3. Sasa kitendo cha kwamba unakaa masaa 3 ukakutana na mtihani ambao una maswali mengi. Chukulia mfano labda pengine mtihani wa Kiswahili, ya mtihani wa history na mtihani labda pengine wa Kiingereza, una maswali mengi. Alafu umeambiwa masaa ni 3. Kwa maana sekunde 60 za kwanza, dakika 60 za kwanza, dakika 60 za pili, dakika 60 za tatu. Jumla hapo sasa tunaona kama ni masaa ambayo kidogo yatakupa nafasi. Lakini ukianza kufanya mtihani huo, ukaambiwa imebaki nusu saa, hujamaliza mtihani wewe, utaona kwamba sasa hapa ngoma ni ngumu. Kwako wewe unaona kwamba nusu saa sio kitu, kwa sababu tayari unaihesabia ni muda mfupi sana uliobakia kuweza kukamilisha kazi ama kukamilisha mtihani ama kujibu mtihani kwa ufasaha. Kwa hiyo swala la saikolojia na hichi ndio linalotutesa katika maisha yetu. Sisi ndio tunapaswa kujua katika maisha yetu mafanikio tulikuwa tunatazamia ama tuliokuwa tumeyapanga, malengo tuliyoyaweka, je, yametimia kwa muda mwafaka au hayajatimia kwa muda mwafaka au muda tuliopanga? Na mara nyingi tunapenda sana kupoteza muda wetu sisi wenyewe. Kwa hiyo kwenye muda wa kisaikolojia ama psychological time, hii inatueleza ni kwa namna gani sasa muda tunapaswa kuupa thamani sisi wenyewe. Kwa hiyo hizo ni aina mbili za muda ambao tumesema. Aina ya kwanza ni muda jumuishi ambao tumesema kwa lugha ya Kiingereza ni common time, lakini pili tumekuja kwenye aina ya pili ambao ni muda binafsi ama muda wa kisaikolojia. Hii tunaita ni psychological time ambayo inampasa mtu mwenyewe kung'amua katika maisha yake. Sasa jambo hili kwenye maisha yake amelipa nafasi, limetokea kwa namna gani, amepoteza au amechelewa au yuko kwenye muda mwafaka. Kwa hiyo hiyo ni aina ya pili ya muda. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hichi kizuri kabisa, ningeweza kukuambia uhalisia ama mambo yanayoupa thamani muda katika maisha yetu. Yapo mambo mengi sana kwenye maisha yanayotufanya sisi tuweze kutambua thamani ya muda katika maisha yetu. Vitu ni vingi kabisa ambavyo tukivipitia kwenye maisha ya kawaida vinatuambia muda unayo thamani gani katika maisha ya binadamu. Ndio maana tunapiga kelele sana kuzingatia na kufanya vitu kwa kuangalia muda katika maisha yetu. Vitu viko vingi ambavyo tunaweza tukavifanya ndani ya muda katika maisha, lakini kwa sasa tunaweza tukaangazia vitu vichache ambavyo na vyenyewe vitasaidia, hivyo ambavyo unaweza ukaongezea sasa kwenye kipindi kijacho, tutaona umetuongezea nini wewe kwenye swala la muda. Jambo la kwanza linaloupa thamani muda ni mambo ya elimu. Kwa nini tunasema elimu? Tumeona katika maisha ya kawaida elimu imeweza kuzingatia swala la muda, na elimu kwa jamii ya sasa ni jambo ambalo si geni kuzungumza. Ingawa sipendi kufafanua kwa kipindi cha leo, zipo elimu za aina kama tunasema elimu ambayo tunasoma sisi kwa Afrika, elimu ya kisasa hii ndio tunaita ni kama modern education, ambayo imekuja baada ya uwepo wa elimu ya zamani ambayo sisi tulikuwa tunaita elimu ya Mwafrika ambayo ilikuwa inaitwa indigenous education. Sasa hiyo Ilikuwa inafanyika lakini bila kuzingatia kipindi maalum. Lakini hii elimu ambayo imekuja kwa kuzingatia syllabus, ndio tunaona kwamba watu wanasoma labda pengine darasa la awali mwaka mmoja, miaka miwili, atasoma darasa la kwanza mpaka la saba miaka 7, ataanza form 1 mpaka form 4 miaka 4, atasoma form 5 mpaka form 6 miaka 2, atasoma pengine certificate kwa muda wa miaka 2, ingine miaka 3, inategemea pengine ni advanced, vile vile hata diploma mpaka elimu ya juu. Kwa tunaona nafasi ya muda katika swala la elimu. Kwa nini wamepanga hii? Ni kwa sababu wamezingatia kigezo cha muda. Watu tunasoma kwa kipindi fulani, kwa muda fulani, unapimwa umeiva ama umepata mafanikio katika ngazi hiyo ambayo ulikuwemo. Kama ni shule ya msingi, sekondari, na hata imeenda mbali watu wanafanya na sherehe. Ishara hii ya sherehe ni kwamba, kwa maana ya mahafali, ni ishara ya kuona kwamba mtu ameweza kutimiza vigezo kwa muda aliyokuwa amepangiwa. Hilo ni jambo la kwanza ambalo linaleta umaana na kwa nini tuzungumzie swala la muda katika maisha yetu. Jambo la pili ama uhalisia wa pili ambao unaonyesha thamani ya muda katika maisha ni swala la michezo. Iwe michezo ambayo tunaipenda hiyo ya nyumbani, bao, iwe ni michezo ya mdako, lakini tutaangazia pia michezo ambayo tunapenda watu wengine, wale watu wa soka. Kwa nini tunasema hivi? Ni kwa sababu masuala ya michezo yanaangalia pia swala la muda. Nenda kwenye jamii nyingi, walikuwa wanapenda kufanya michezo fulani baada pengine kuvuna, unaona, na wanapenda kufanya kwa kipindi fulani. Kwa swala hili linazingatia muda. Na vivyo hivyo katika mpira, tuje kwenye mpira unaopendwa sana ulimwenguni kwa sasa ambao ni football, tunasema soka kwa wale kwa lugha ya kikwetu. Kwa hiyo inaashiria ni kwa namna gani swala la mpira limepewa nafasi. Kwa mfano, ili mchezo uweze kuchezwa au tunaita mechi, inachezwa kwa muda wa dakika 90. Kwa nini tunasema dakika 90? Tunazingatia swala la muda. Kwa muda ni kitu muhimu sana katika maisha. Kwa hiyo tuna mchezo unachezwa kwa dakika 90. Je, kwa wale ambao pengine ni wapenzi wa mpira wataangalia dakika 90, dakika ni kama nyingi kama unaona timu yako inashambuliwa na pengine isipate matokeo. Lakini dakika zikawa 90 zikawa ni chache kama timu yako imeweza kufungwa kwa wakati. Kwa hivyo imefungwa dakika za mwanzoni katika dakika ya kwanza ya pili. Alafu sasa kadiri muda unavyozidi kusogea mbele, utaona kwamba muda ule ni mfupi. Lakini unachezwa kwa muda wa dakika 90, tunapima je, nani ametoka na matokeo. Kwa hiyo kitendo cha kuzingatia dakika 90 au muda fulani, tunaona thamani ya muda katika mafanikio yetu kwenye maisha yetu. Jambo la pili ama jambo la tatu ambalo linaweza kutuakisia uhalisia namna gani muda ni kitu cha msingi au cha muhimu katika maisha yetu ni swala la mikutano ama vikao. Tunakubaliana tukutane kwenye kikao muda fulani, au kikao hichi kitachukua pengine ni masaa mawili au saa moja na nusu au kikao hichi. Na ikitokea sasa watu pengine imeenda zaidi ya hapo, watu wengine wanaweza wakaanza kuacha wakatoroka kwenye mkutano kwa sababu wanategemea kuwahi mambo mengine muhimu kadiri walivyoweza kupangilia kwenye ratiba zao. Kwa hii yote inaakisi ni kwa namna gani muda ni kitu muhimu na ni kitu cha kuzingatia katika maisha yetu. Jambo la nne linalotuangazia ama linalotupa kuona muda una thamani katika maisha yetu ni swala au tukienda kwenye masuala ya ibada. Hapa ndipo tunaweza tukakumbushana machache kulingana na imani ulionayo. Utagundua kwamba watu wanapenda kuzingatia muda. Kama ni misa kwa wale Wakristo Katoliki, kama ni ibada ya kawaida au kama ni kwenda kuswali kwa wale Waislamu, watazingatia ni muda gani. Kama ni asubuhi, kabla ya jua kuchomoza, baada ya jua kuchomoza, jua likiwa utosini, alasiri, magharibi kwa wale ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo wataangalia swala la muda. Kwa hiyo ibada nyingi na shughuli nyingi tunazozifanya za kiimani wakati mwingine zitaangalia muda. Na vivyo hivyo hata kwenye masuala ya zamani, wazee walikuwa wanatambika kwa kuangalia ni muda gani wataenda kutambika, ingawa ni vitu ambavyo havina nafasi kwa jamii ya sasa baada ya uwepo ama ujio wa dini ama imani hizi za sasa. Na jambo la tano ambalo linatuangazia ama linaleta uhalisia wa nafasi ya muda katika maisha yetu ni masuala ya kilimo. Ndio, tunasema masuala ya kilimo kwa sababu kilimo, ili uweze kulima na upate matokeo, lazima muda utauzingatia. Kwa mfano, utaandaa shamba kwa kipindi fulani, utalima mbegu fulani inayokaa kwa muda fulani mpaka kukomaa ama kuvuna. Na kuvuna kwake ndio tunahesabia hayo ni mafanikio. Na vile vile hata kwa wafugaji, je, unafuga aina gani ya mbegu? Kama ni wanyama, unafuga aina gani? Kama ni ndege, unafuga aina gani ya ndege? Na wanyama wengine ambao sijaweza kuwataja. Lazima uangalie swala la muda. Wapo unaweza kufuga kwa muda labda kama ni miezi 3 umeshafikia kuvuna, mwezi mmoja, miezi 6, mwaka mmoja, miaka 2. Unaangalia sasa kwa muda huu nikifuata mbinu na taratibu za ufugaji halali, utazingatia muda na baada ya muda unaweza ukapata matokeo. Na hapa nichombeze kidogo tu niseme kwamba kuna tofauti kati ya kufuga na kuishi na mifugo. Sasa kama unafuga ili upate tija, upate mafanikio, lazima uzingatie swala la muda. Lakini kama unapenda kuishi na mifugo yako, basi we swala la muda halitakuhusu. Jambo la saba ambalo tunaweza tukasema linaakisi swala la muda ni masuala ya afya pia. Tunapenda kuona kwamba afya ili iweze kuwa bora lazima muda utazingatiwa. Kwa mfano, tukiwa tunafanya swala la mazoezi